Kitabu changu ke huathiri moyo wangu, hima hima wangu, hima hima, tuishike tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani yangu ke huathiri moyo wangu, hima hima, tuishike tupate radhi za Mungu.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalam ala Muhammad rasulihi wa abdihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
Ismi, jina langu Sumaya Ahmad Muhammad Mawe. Imamu Shafi amesema alhamdulillah, annasu daun, watu wote ni ugonjwa, daau nasi, dawa ya watu, kulbuhu, kono karibu, wabi'tizalihim, na katika kutengana nao, watu muwadati, na kuna kukata mpendo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
النسيم بين جنوبه وشماله وغرب وقبوله. أما بعد، صاحب المقام والمسؤولية الكبرى آدم Matemelela ومديرنا شيخ أحمد محمد Mawe ونائب المدير أحمد حسن Mbaru. Wazee wangu watukufu wa Kiislamu, nimesimamishwa hapa mbele yenu kwa amri ya mashehe zangu, na wala sikuwa mwenye kustahiki kusimama sehemu tukufu kama hii. Na mada yangu ya leo inazungumzia kukata tamaa. Qala Allahu ta'ala, wallahu akhrajakum, Mungu amewatoeni nyinyi min butuni umahatikum, katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamtambui kitu chochote. Wajaala lakum as-sam'a, na amewajalieni nyinyi usikivu, wal absara, na uono, wal afidata la'allakum tashkurun, na akili huenda nyinyi mtashukuru. La tahqiranna nafsaka, usidharau nafsi yako, in kunta dhaifa fil hifdhi, ikiwa wewe mdhaifu katika kuhifadhi, au dhaifa alfahmi, au mdhaifu wa fahamu, au bati alqiraati, au mzito wa kusoma, kul au sari'an nisyan, au haraka wa kusahau. Kullu hadhihi adawaun wa asqamun, yote haya ni magonjwa na maradhi. Tazulu idha sadaqta niyata, yataondoka endapo ukiswadikisha nia. Wabadalta sababa, na ukiondosha sababu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والطفل لا تقف على تداعي. الحمد لله الذي يهدي من يشاء إلى صراط المستقيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد الذي بعثه الله لإرشاد الناس إلى نهجه القويم، وعلى آله وأزواجه وأنصاره وأسباطه والتابعين لهم بالإيمان والإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Wazee wangu watukufu, nimesimamishwa mbele yenu kwa amri ya mashehe zangu ili nije kuzungumza mbele ya mashehe zangu, mbele ya wazazi wangu na mbele ya wanafunzi zangu. Na leo nitazungumzia ataswifu. Nini maana ya taswifu? Maana ya taswifu ni ubaadaye, an ya'mula al-abdu an yaqdiya dhalika al-amra ba'da hinin min umrihi, nako ni kutaraji mja kulifanya hilo jambo baada ya wakati.
Umri wake. Walam yaarifu dhalika almiskin, na wala atambui jambo hilo maskini. Anna alajala qad yubaghitu, hakika ya mauti huja kumpata ghafla. Amesema mshairi, wala turja amala alyaumi ila ghadi laalla ghadan yati wa anta faqidu. Wala turja amala alyaumi ila ghadi, na wala usitaraji tendo la leo kulitarajia kesho. Laalla ghadan yati wa anta faqidu, huenda kesho ikafika na wewe umekosekana. Maana ya umekosekana ni umekufa. Ibnul Qayyim yaqul, Ibnul Qayyim anasema inna almuna ra'su amwali mafaris, hakika matarajio ndo msingi wa kufisika mali. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awwal wajibi ala al-insan ma'rifatu al-ilahi bi-istiqan wa nutqu bi shahadatayn muqtadara li sihhati al-iman mimman qadara. In saddaqa al-qalbu bil a'mal yakunu dha naqsin wa dha kamal. Fakun min al-iman fi masire wa fi safai al-qalbi dha tajdid bi kathrati as-salati wat-ta'ati wa tarki ma li nafsi min shahawati. Fa shahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatan qaswata al-qulub. Alhamdulillahi al-qa'il wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Was-salatu was-salam ala sayyidina Muhammad al-qa'il inna as-salata imadu ad-din faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man adha'aha faqad hadama ad-din. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehema kiongozi wetu wa umma na si mwingine bali ni Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Wazee wangu watukufu, nimesimamishwa hapa mbele yenu ili niweze kutabaruku katika wakati huu, na mada yangu ya leo itahusiana na swala, kwa sababu watu wengi wa sasa ni wapuuzaji wa swala. Mtume anasema inna salata imadu din, hakika swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha, yoyote mwenye kuidumisha dini, faqad aqama dina, kwa hakika amedumisha dini. Wa man adaaha, yoyote mwenye kuipoteza swala, yaani asiyeswali, faqad hadama dini, kwa hakika amebomoa dini. Yoyote mwenye kuacha kuswali, yaani sawa tu na yule mwenye kuchoma moto mazhab au kufanya kitu cha kurudisha nyuma Uislamu. Na mtu mwenye kuacha swala mwogopeni kweli. Mtume anasema tariku salati mamkutun, mtu mwenye kuacha swala ni mwenye kuchukiwa na Mwenyezi Mungu. Wa ala ghairi lislami yamutu, na anakufa aliyakuwa si Muislamu. Aljahimu ma'awahu, na moto wa jahannam ndiyo mafikio yake. Walhawiyatu mutakallabuhu mathwahu, na moto wa hawia itakuwa ni magarukio mafikio yake. Wa huwa mal'unun inda Allahi, tena mwenye kulaaniwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Matrudun fi ardhihi wa samau, tena mwenye kufukuzwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu na mbingu yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam qala nazala alayya Jibrilu, aliteremka kwangu Jibrilu, faqala, akasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun, itakuja baada ya masahaba kundi, adaa'u salata, wataipoteza swala, yana hata swali, wattabau shahawati, na watapata matamanio, fasawfa yalqauna ghayya, na wataingia motoni. Fakultu ya Jibril, nikasema ewe Jibril, wa hal yudayyi'u ummati salata, hivi je watakuja kuipoteza umma wangu swala min ba'dihi, baada yangu? Qala naam, akasema ndio. Yati akhira zamani unasun, watakuja mwishoni mwa zama watu, min ummatika, katika umma wako, yudayyi'una salata, wataipoteza swala, yani hawataswali, dinaru indahum khairu min salatihim, Pesa kwa wao itakuwa ni bora zaidi kulikoni swala zao. Ndiyo Waislamu wa zama hizi, tubadilikeni ili tuweze kufaulu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Wa ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.